Kuu la Uongozi la Taifa mliohudhuria, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mliohudhuria hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, waheshimiwa viongozi wa chama na wanachama wenzangu, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa asubuhi ya leo tukiwa na afya njema na ngangari kinoma. Kama mtakumbuka, tarehe 6 Machi 2016 nilitengua uteuzi wa wakurugenzi niliowateua baada ya mkutano mkuu wa 2014. Nilifanya kazi hiyo kwa kutumia katiba ya The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, ya 1962 92 toleo la 2014. Ibara ya 91(1) inafafanua majukumu ya mwenyekiti wa taifa. Kifungu cha 91F kinaeleza na ninakinukuu, mwenyekiti atateua kutoka miongoni mwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa au wanachama wajasiri wa chama, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa kurugenzi za chama kitaifa, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya taifa na naibu katibu wa kamati ya ulinzi na usalama, baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti na kufikisha uteuzi wake huo mbele ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuthibitishwa. Ili ijulikane kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wanachama wajasiri wa chama walioteuliwa kuwa wakurugenzi, manaibu wakurugenzi, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama na naibu katibu wa ulinzi na usalama ambao hawakuwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kabla ya kuteuliwa kushika nyadhifa hizo, watasita kuwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa mara tu baada ya kusita kushika nyadhifa hizo. Mwisho wa kunukuu. Kwamba mwenyekiti akimteua mwanachama mjasiri au akamteua mjumbe wa mkutano mkuu kuwa mkurugenzi au naibu mkurugenzi, mjumbe huyo anakuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi. Akitengua uteuzi wake, basi mjumbe huyo anaacha kuwa.